Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapendwa wanafunzi wetu katika sehemu hii ya pili ya somo letu la sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sehemu ya kwanza tulizungumzia tazkia, kutakaswa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukazungumzia daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi yake kwa mitume wengine wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ndugu yangu Muislam ni kukuonyesha wewe nafasi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama kiumbe bora kabisa ambaye ametembea katika mgongo wa ardhi hii na ni miongoni mwa mitume au mtume bora aliyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mwanafunzi, bila shaka dakika hizi chache ambazo tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitoshi kuweza kukava ile manhaji nzima ambayo tunatarajiwa tuweze kuwafikishia. Mimi kazi yangu ni kukufikishia baadhi ya nukta muhimu zinazohusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili. Sitaweza kuzungumza kila kitu kwa muda huu mfupi tuliokuwa nao, kwa hiyo najaribu kutoa mwangaza. Kazi kubwa ndugu yangu ya wewe mwanafunzi wa diploma ambaye unasomea diploma hii ni kuweza kufanya research wewe mwenyewe, tafiti wewe mwenyewe kupitia katika maktabati mbalimbali, kuweza kuangalia sifa za ziada ambazo zinaelezewa na wanachuoni mbalimbali katika maraji mbalimbali, ili uweze kupata wigo mpana wa kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa ufupi tutaangalia vile vile nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kwamba nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumefundishwa wote, na kama hatukusoma tulivyokuwa wadogo, basi hii ndio fursa ya kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam haitoshi tu kumuelewa kwamba yeye ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib katika kabila la Hashim. La, inatakiwa uelewe nasaba yake yote kwa mpangilio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi ya nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii ya mji wake, katika mji wa Maka au katika maeneo mazima ya Maka na Madina katika wakati huo. Ndugu zangu wanafunzi, nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyoelezewa katika vitabu vya siyar kwamba hata wale wafalme ambao walikuwa ni kama super power katika zama zile walisikia taarifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisikia kwamba anasema kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa watu wote. Walisikia yote haya, na kwa sababu ni watu ambao walikuwa wamesoma, wanaelewa historia, wanaelewa vigezo vya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza walichokiuliza ni nasaba yake. Kwa sababu tunaelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtuma mtume wake kutoka katika labda nasaba au katika tabaka la watu labda wenye kudharauliwa, kwa sababu hata hapo hakuna mtu atakayemsikiliza. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa vile vigezo vya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotumwa mitume wa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Hercules au Herkal, kiongozi wa Rum katika zama zile, alivyopata habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe anaoulingania, akatuma watu maalum kwenda kutafuta msafara wa watu waliotoka Maka ili waweze kuwaulizia habari za huyu mtu anayejiita yeye ni Muhammad na anajisema kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akaambiwa kwamba yule mjumbe wa Herkal alipofika akauliza, ni nani hapa miongoni mwenu enyi Makureish ambaye yuko karibu zaidi kinasaba na huyo mtu anaitwa Muhammad? Aba Sufyan wakati huo alikuwa yeye ni mushrikina na ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema mimi hapa ni karibu yake zaidi kinasaba, na ni ukweli kwamba nasaba zao zinaingiliana. Abu Sufyan anazungumzia, anasema swali la mwanzo ambalo yule Herkal alimuuliza Abu Sufyan, alimwambia wakana awwalu ma saalani anhu, swali la mwanzo alioniuliza akasema, kaifa nasabuhu fikum, vipi nasaba yake huyu Muhammad kwenu nyinyi yukoje? Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema huwa fina dhu nasab, kusema kweli Muhammad miongoni mwetu ni mtu mwenye nasaba inayotambulika, yani mtu mwenye nasaba inayoheshimika. Na katika riwaya nyingine anasema ausatuhum nasaba, yani ni mwenye nasaba iliyokuwa bora zaidi. Sasa kwa nini mfalme huyu Herkal aulizie jambo hili? Ni kwa sababu anaelewa kwamba mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanatumwa katika nasaba zenye kufahamika, nasaba zenye heshima.
Nasaba zinazoheshimika katika jamii zao. Kwa hiyo nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nasaba ndefu na yote inatoka kwake yeye mpaka kwa Nabii Ismail alayhi salam. Nabii Ismail alayhi salam tunafahamu kwamba baba yake ni Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salam ni babu wa mitume wote. Kwa hiyo nasaba hii imeshuka upande wa Ishaq umekuja mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam, na kwa upande wa Ismail umeshuka umekuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasaba yake huku imekuja ya Kiarabu na huku imekuja ni nasaba ya Banu Israil. Lakini nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hiyo na mtiririko wake ni huo. Kwa hiyo ni nasaba iliyokuwa bora kabisa miongoni mwa watu wa jamii yake katika wakati huo. Tukitoka hapo ndugu zangu wanafunzi, kwa haraka haraka vile vile kwa sababu ya muda, tuangalie wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mke zaidi ya moja. Kwa hiyo tutaelezea kwa ufupi sana wake zake, hatutaingia katika historia ya ndani kabisa, lakini tutaelezea tu ili uweze kupata picha. Kazi kubwa ya kufanya bahth itakuwa iko kwako ndugu yangu mwanafunzi. Ya kwanza, mke wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaelewa ni Khadija bint Khuwailid. Khadija bint Khuwailid. Huyu mwanamke tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa yeye ana umri wa miaka 25, lakini Bi Khadija akiwa amemzidi kwa umri na akiwa katika umri wa miaka 40, na kuna riwaya zingine zinasema miaka 45, lakini iliyokuwa sahihi ni miaka 40. Na yeye ndio mke wa kwanza kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika maisha yake hajawahi kuoa mke mwingine. Wakati maisha ya Bi Khadija hajawahi kuoa mke mwingine zaidi ya Bi Khadija. Kisa cha ndoa yake ni kirefu, lakini sababu kubwa iliyozungumzwa katika vitabu vya siyar ni mapenzi makubwa alionayo Bi Khadija radhiallahu anha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati kabla hajapewa utume alikuwa ni kijana anamsaidia kufanya biashara zake, anasimamia biashara zake. Na Bi Khadija ni mwanamke mwenye fedha nyingi, mwenye biashara kubwa, na alikuwa mume wake alifariki muda mrefu, ni mjane. Kwa hiyo alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na sifa ya uaminifu. Sifa ya uaminifu aliyekuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija akaona ni bora amshawishi na ashawishi familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumwoa. Kwa Bi Khadija ndio mke wa kwanza kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika muda wake wote hajawahi kumwolea mke mwingine. Na Bi Khadija radhiallahu anha vile vile ndio mwanamke ambaye amemzalia takriban watoto wote, kasoro labda mtoto mmoja tu ambaye alizaliwa na Maria al-Qibtiyya, lakini watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezaliwa na Bi Khadija, isipokuwa kijana Ibrahim ambaye alikuwa ni mtoto wa vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alizaliwa na mama mwingine anaitwa Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya alikuwa ni jaria, yani ni kijakazi. Katika zama zile kulikuwa kuna swala la utumwa, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi na mfalme wa Misri. Kwa hiyo akaja akaletwa mpaka katika mji wa Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa na akamzalia kijana anaitwa Ibrahim. Lakini watoto wote wengine walitoka kwa mke wake yule wa mwanzo ambaye ni Bi Khadija radhiallahu anha. Bi Khadija radhiallahu anha ndio alikuwa mke wake wa kwanza, na kusema kweli, yani muda hautoshi kuelezea fadhila za huyu mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na fadhila za huyu mwanamke Bi Khadija radhiallahu anha kwa umma huu wa Kiislamu. Kilichobaki tu ni kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kumwombea maghfira na kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala amweke katika nafasi iliyokuwa nzuri peponi, na amkutanishe na kipenzi wake na mume wake kipenzi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikutanishe mimi na wewe ndugu yangu mwanafunzi, tukutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze na masahaba zake katika pepo ya Al-Firdaus. Mchango aliotoa ni mkubwa sana. Alitoa mali yake, alitoa muda wake, alitoa moyo wake, alitoa kila anachokimiliki kwa ajili ya kumliwaza na kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wanachuoni wote wakawa wamekubaliana kwamba katika wake bora kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wanawake bora kabisa katika Uislamu ni Bi Khadija radhiyallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amefariki Bi Khadija radhiyallahu anha, akamwoa mwanamke mwingine wa pili ambaye anaitwa Sauda binti Zam'a. Sauda binti Zam'a Alimuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana umri kama wa Bi Khadija, yani huo umri vile vile amemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alimuoa kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, alifiwa, alihama kwanza huyu mwanamke Sauda na mume wake wakaenda Ethiopia kutokana na maudhi ya Makureshi ambayo ilikuwa wakiwafanyia. Lakini vile vile kwa bahati mbaya walivyokwenda Ethiopia, Sauda akafiwa na mume wake kule Ethiopia. Kwa hiyo akarudi akawa ni mjane, ana majonzi makubwa, amempoteza mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona katika njia ya kumkirimu, njia ya kumliwaza, njia ya kumpa ulinzi, njia ya kuweza kumfanya aweze kumaliza maisha yake katika stara ni yeye kuweza kumstiri huyu mwanamke ambaye anaitwa Sauda binti Zam'a. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa. Ni mwanamke alikuwa na umri mkubwa, hakumuoa kwa sababu ya matamanio au ya mapenzi, lakini alitaka kutimiza ndoto yake, kwa maana ya kwamba akija kufufuliwa aje afufuliwe kama ni miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni daraja kubwa sana. Lakini mke mwingine ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa baada ya kifo cha Bi Khadija radhiyallahu anha ilikuwa ni Bi Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha. Na katika sira inasema alimuoa Sauda binti Zam'a kwanza, kwa sababu Bi Aisha alimuoa, lakini alikuja kuwa ni mke wake hasa akiwa katika mji wa Madina. Kwa hiyo kilipita kipindi pale, lakini Sauda binti Zam'a alimuoa mwanzo, na kama tulivyosema alimuoa kwa mazingira na sababu zile ambazo tumezungumzia. Lakini Bi Aisha radhiallahu anha alimuoa akiwa ni binti mdogo. Riwaya ziko nyingi hapa, hatuoni sababu ya kuzungumzia umri kwa sababu wanachuoni wametofautiana. Kuna wengine sasa alimuoa akiwa na umri wa miaka 9, kuna wengine katika kupiga piga mahesabu yao wakisema hapana, alimuoa akiwa na umri wa miaka 16 au 17, Allahu a'lam. Almuhimu alimuoa Bi Aisha radhiallahu anha akiwa ni binti mdogo, akiwa ni bikra, na ndio mke wake pekee ambaye alimuoa akiwa ni bikra katika wake zake waliokuwa huru. Na vile vile katika miongoni mwa sababu ni kwamba aliozeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maelezo mengi yanazungumzwa katika vitabu vya hadithi, katika vitabu vya siyar vile vile kwamba ilikuwa ni chaguo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bal Jibril alayhi salam ndio alompelekea picha ya Bi Aisha radhiallahu anha kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mke wako wa peponi atakuwa ni huyu hapa, na kumuonyesha kwamba ni Bi Aisha radhiallahu anha. Lakini sababu nyingine wanachuoni wanazungumzia ni tautidi al-alaqa, ni kutengeneza mahusiano mazuri baina yake yeye na ndugu yake mpenzi na rafiki yake mpenzi kabisa kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, naye ni Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ili mahusiano yaweze kuwa ni mazuri. Na bila shaka tunafahamu ndugu zangu mapenzi makubwa aliyokuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Bi Aisha radhiyallahu anha. Vitabu kwa vitabu vimeandikwa kuonyesha maisha alivyokuwa akiishi Mtume na Bi Aisha radhiyallahu anha, mapenzi na aina ya mapenzi aliyokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam Bi Aisha radhiyallahu anha, binti mdogo ambaye aliweza kuhifadhi ilmu kubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hata baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakubwa kabisa walikuwa wanakuja kuchukua fatwa kutoka kwa Bi Aisha radhiyallahu anha kuhusiana na tabia na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na takriban hadithi nyingi zinazomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahusiano yake ya kifamilia, akiwa nyumbani kwake, akiwa kitandani kwake, akiwa anakula chakula, akiwa anaoga, akiwa anafanya nini, nyingi zimesimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha kuonyesha umuhimu wa huyu mama yetu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha. Viko visa vingi vilimtokea, nafasi hairuhusu kuvizungumzia. Lakini mke mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanne ni Hafsa binti Umar. Tunafahamu Hafsa ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Alimuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia katika mji wa Madina baada al-Hijra. Na alikuwa huyu Hafsa alikuwa ameolewa na mume mwingine, na yule mwanamume alifariki katika moja ya vita, na Umar ibn al-Khattab akawa anapenda kabisa binti yake aolewe na mmoja katika waja wema kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa amemfuata Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, akawa amemfuata Uthman ibn Affan, kuonyesha kwamba binti yangu sasa hivi ni mjane, kwa hiyo kama kuna mtu ana nia ya kutaka kuoa basi binti yangu yupo. Lakini wote wale wakawa hawakuwa, sio kwamba hawakuwa na nia, lakini walishamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja, kwa hiyo wakaona si vizuri kuingilia Kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitaja, na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa, nayo ni kwa sababu kwanza ya kumliwaza kutokana na kufiwa na mume wake, lakini pili, na ni muhimu zaidi, kutengeneza mahusiano mazuri na rafiki yake wa karibu sana Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tunajua Waarabu walikuwa na tabia ya ule kuheshimu ukwe, kuheshimu ushemeji. Kwa hiyo yote hii ilikuwa inatengeneza mazingira ya kutengeneza timu ya watu ambao wana uhusiano kinasaba, watu wanaoheshimiana, watu wanaopendana, na hii ni kwa ni familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mke wa tano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ni Zainab bint Khuzaima. Huyu vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akiwa ni mama mkubwa na takriban umri wa miaka 60. Mtume alimuoa, lakini hakuishi naye muda mrefu, aliishi naye katika kipindi cha miaka miwili tu akawa amefariki. Mke wa sita ni Hind bint Abi Umayya, Ummu Salama. Mama Ummu Salama ni mke wa sita wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni mwanamke ambaye alikuwa tayari ameolewa na akawa tayari ana mtoto, lakini akafiwa na mume wake, na alitamani apate mume atakayekuwa bora kuliko mume wake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu kuweza kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mume wake. Mama Ummu Salama ni mama mwenye busara, mwenye hikma, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtegemea sana katika mambo mazito yanapojitokeza katika umma, basi anakimbilia kwake kupata ushauri wake, na takriban ushauri wote ambao Mama Ummu Salama aliutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na manufaa makubwa. Na hii inatufundisha kwamba wanawake si watu wa kuwadharau kama wanavyodhania watu wengine, kwa kusema kwamba usichukue fikra kutoka kwa mke wako, mwanamke hana fikra za kuweza kukusaidia. Sio kweli. Mama Ummu Salama alikuwa na fikra, na fikra zingine kwa mujibu wa baadhi ya vitabu vya siyar na matukio viliokoa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matukio mazito kabisa. Ummu Salama alitoa nasaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akatekeleza zile nasaha na matatizo yakawa yameondoka na umma ukawa umerudi katika ushirikiano na mapenzi baina yao. Unaweza kutafuta visa hivi ukafanya research wewe mwenyewe, ukamsoma Mama Ummu Salama na matukio muhimu, utakuta mambo mengi muhimu yameelezewa katika vitabu yakimzungumzia huyu mke wa tano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wa sita alikuwa ni Ramla bint Abi Sufyan. Ramla bint Abi Sufyan anayejulikana kwa jina la Ummu Habiba. Ramla bint Abi Sufyan tunafahamu alikuwa ni mtoto wa Abi Sufyan, na Abi Sufyan tunamfahamu alikuwa ni mmoja miongoni mwa wapinzani wakubwa kabisa wa Uislamu. Yeye na kina Abu Jahal walikuwa mstari wa mbele kabisa na walimfanyia madhila na mateso makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alhamdulillah mwisho wa uhai wake na katika wakati wa fathi Makka, Abi Sufyan aliweza kusilimu. Kwa hiyo mmoja katika wake zake alikuwa ni binti wa Abi Sufyan ambaye anajulikana kwa jina la Ummu Habiba au Ramla bint Abi Sufyan. Mke wa nane alikuwa ni Juwairia binti al-Harith. Juwairia binti al-Harith, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa baada ya vita vya Bani al-Mustalaq, vita maarufu kabisa vya Bani al-Mustalaq, na Waislamu walikuwa wanapigana na hili kabila la Bani al-Mustalaq, na wakawa wamewakamata mateka wa Bani al-Mustalaq. Lakini katika baina ya mateka wale alikuwepo huyu mwanamke ambaye anaitwa Juwairia. Akasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nasaba yake na kwamba baba yake ni mfalme katika mfalme wa kabila lile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa kwa mahari ya kuwa amemwachia huru. Lakini lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni kwamba kwanza kuweza kuwajalia lile kabila lote waweze kusilimu, kwa sababu kumfuata kiongozi wao au binti wa kiongozi wao. Lakini pili, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamewakamata Bani al-Mustalaq waweze kuwaachia wale mateka ambao wamewakamata, kwa sababu hawawezi kuwa na mateka ambao wana ushemeji na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikatumika hikma kubwa sana, na kweli baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Juwairia binti al-Harith, kabila zima lile likawa limesilimu, likaingia katika Uislamu kupitia katika hiyo ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale wa mateka wote wakawa wamewachwa huru. Almuhimu, umma wa Kiislamu kazidi kuimarika kupitia katika ndoa ya Juwairia binti al-Harith. Lakini mke wa tisa ni Maimuna binti al-Harith. Aidan Maimuna binti al-Harith ni huyu Maimuna binti al-Harith ni yule ambaye alikuja mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii kisa kimesimuliwa katika Qur'an kwamba wa mra'atan mu'mina in wahabat nafsaha, Mwanamke muumini wa Kiislamu alipojitoa nafsi yake, yani alipojipeleka yeye mwenyewe, kama itafsiri kusema hivyo, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutaka aolewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke anaitwa Maimuna binti al-Harith, kwa mapenzi makubwa, kwa kutafuta daraja ya kuwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kutafuta fadhila, nyumba bora, alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam amuoe. Mke nambari 10 ni Safia binti Huyai ibn Akhtab. Huyu ni mwanamke wa Kiyahudi anaitwa Safia binti Huyai, ni mmoja katika wanawake wazuri sana, na alikuwa vile vile anayo ilmu, na alikuwa ni katika wanawake ambao wana wivu sana baina yake yeye na Bi Aisha radhiallahu anha, kutokana na mapenzi makubwa aliyokuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa na kuweza kulivuta lile kabila kubwa la Safia kuingia katika Uislamu kama njia mojawapo ya dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Visa vya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni virefu, lakini mke wa mwisho kabisa wa 11 ni Zainab binti Jahsh, ambaye vile vile ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zainab binti Jahsh alikuwa ni mwanamke miongoni mwa wanawake wazuri katika wanawake wa Kiarabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuozesha kwa kijana wake aliyekuwa amemlea yeye mwenyewe ambaye anaitwa Zaid ibn al-Haritha. Zaid ni kijana wa Kiafrika ambaye alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia alivyokuwa mdogo, na Mtume akachukua jukumu la kumuozesha mtoto wa shangazi yake, lakini ndoa yao haikuweza kudumu muda mrefu, kulikuwa kuna tofauti baina yao, na hatimaye Zaid akawa amemwacha mwanamke huyu Zainab, na Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Zainab bin Jahsh? Ni kwa sababu Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe amuoe Zainab ambaye alikuwa ni mke wa Zaid? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kuleta sheria kupitia katika ndoa hii. Sheria ya kwanza alikuwa anataka kuileta ni kwamba sio haramu kwa mtu kumuoa mke wa mtoto wake wa kambo atakapokuwa amemwacha, kwa sababu Waarabu wakati ule walikuwa wanachukulia mtoto ambaye umemlea, yani ile masuala ya adoption, umemlea amekuwa kwako, anabeba kwanza jina lako. Kama Zaid alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad, lakini zikaja aya za kumkataza asiitwe ibn Muhammad, sawa, bali aitwe kwa jina la ubini wake. Kwa hiyo akaitwa Zaid ibn Haritha. Aya zikaja zikaondosha masuala haya ya adoption, mtu kuchukua jina ubini wa mzazi asiokuwa wa kwake. Lakini sheria ya pili ambayo ilikuja ikatekelezwa katika ndoa hii ni baada ya Zaid kumwacha Zainab, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Zainab. Kitu kilikuwa ni kizito sana, kwa sababu kwanza yeye ndo alimuozesha Zaid Zainab. Sasa leo Zaid kamwacha, alafu yeye amuoe, alafu pili ni mke wa mtoto wake aliyomlea. Katika mila za Kiarabu ilikuwa inaonekana kuna aina kama aina fulani ya matusi, lakini kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na lazima adhihirishe sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikabidi atii amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwoa Zainab binti Jahsh kwa lengo hilo la kufanya nini? La kutekeleza hii sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye katika maisha yake aliwaoa, na kusema kweli ni wanawake ambao wana historia kubwa sana katika kusukuma mbele Uislamu, katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndo maisha ya ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndo walikuwa kiliwazo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa ni sababu ya maingiliano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makabila mengine. Kama tulivyoona, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mahusiano mzuri na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, lakini baada ya kumuoa binti yake mahusiano yaliongezeka. Alikuwa na mahusiano mazuri na Umar ibn al-Khattab, baada ya kumuoa binti yake mahusiano yakaongezeka. Alikuwa na mahusiano mazuri na Uthman ibn Affan, lakini alipomwozesha binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam mahusiano yakaongezeka. Alikuwa na mahusiano mazuri na Ali ibn Abi Talib, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwozesha Ali ibn Abi Talib binti yake Fatima radhiyallahu anha, mahusiano yakaongezeka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuoa kutoka katika makabila mbalimbali hata yasiyokuwa ya Kiarabu, hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya kujenga, kutengeneza mahusiano, kufanya Uislamu uweze kukua na kuimarika kwa kuingiza watu wa aina tofauti tofauti ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam Kila mmoja miongoni mwao ana historia yake peke yake ya kujitegemea, na kama tutafanya research, tutafanya utafiti wa kumsoma kila mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake aliyoifanya katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu, tutaondoka na faida kubwa sana. Kwa hiyo hapa ndugu zangu tunatoa mwangaza tu, lakini kazi kubwa ndugu yangu mwanafunzi iko kwako wewe ya kuweza kuangalia jinsi gani unaweza kujifunza zaidi kutokana na sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa wake zake. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.